Mkasa wa moto wa Jumatatu alfajiri uliteketeza bweni hili katika shule ya upili ya wavulana ya STEPHJOY katika eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu. Wanafunzi wawili wakiteketea hadi kufa, huku wengine 10 wakiuguza majeraha ya moto. Chanzo cha moto huo kikisalia kitendawili.
Vile tulifika pia tulipata wanafunzi wenye wamechomeka, tukaweza kuwashughulikia haraka haraka, kuchukua magari hospitali ya Tigoni, wengine Ndeiya, hakukuwa gari ya mtu. Kama wengine wanapelekwa na ambulance imejaa, tukachukua hizi mapersonal zote. Mpaka mwenye shule vile aliweza kukuja naye pia akacollapse. The situation was bad. At around 12:30, saa sita, saa sita na nusu, saa saba hapo hivyo.
7 kati ya wanafunzi waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Tigoni, huku mwingine mmoja akilazwa katika hospitali ya Kenyatta akiwa na majeraha mabaya ya moto.
Kitendo hiki ni cha unyama na hii ni criminal. Kwa hivyo wale watapatikana wametenda hiki kitendo, naomba wachukuliwe hatua, wapelekwe kotini na hata kama ni kufungwa wafungwe. Iwe ni mwanafunzi, iwe ni raia, hiki ni kitendo ambacho hatuwezi kubali.
OCPD wa Tigoni Mohamed Bakuli alisema kuwa wanafunzi 10 wa shule hiyo wanazuiliwa na polisi kuwasaidia katika uchunguzi. Haya yanajiri wiki chache baada ya shule ya upili ya wasichana ya STEPHJOY kufungwa kwa muda baada ya wanafunzi 5 kutoweka na kuzua taharuki shuleni humo.
Kusema kweli, shule haiwezi endelea, lazima tufunge shule na mambo ikitulia, shule haiwezi fungwa kabisa. Lazima shule irudi kwa sababu tuko na vijana wengi sana, zaidi ya 500.
Kwingineko, mkasa wa moto uliteketeza bweni moja katika shule ya upili ya wavulana ya Khasoko, eneo la Bumula katika kaunti ya Bungoma, wanafunzi wakilazimika kukesha usiku kwenye baridi kali.
The students were in for entertainment. The school was generally calm. We didn't have any form of stress between the students and the management. And so the students were running the entertainment as usual, and as teachers were in the staff room, just monitoring what was going on. And then we had a student shouting fire. When we came, we found that the dormitory was on fire.
Moto huo ulioanza saa 3 usiku uliteketeza mali yote katika bweni hilo na chanzo chake hakijabainika. Viongozi wa eneo hilo wamewaomba Wasamaria wema kuwasaidia wanafunzi walioathirika kwa mahitaji yao ya kila siku. Chris Oyer, QTV.